Pokea fedha kiasi cha shilingi milioni 112,600,000 ambazo ni fedha kutoka mradi wa BOOST zilizolenga kujenga madarasa manne na matundu sita ya vyoo. Mradi huo ulianza mwaka 2000, bajeti ya mwaka 2023 2024 tulianza tarehe 16 mwezi wa 5 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 7 2023. Aidha, ujenzi huu umekamilika na madarasa yanatumika. Fedha hizi zililenga kujenga madarasa manne kwa ajili ya wanafunzi wa kawaida, lakini kutokana na changamoto ya shule kuwa hatuna madarasa ya awali, basi katika madarasa manne, madarasa matatu tunayatumia kwa ajili ya wanafunzi wa awali, pamoja na matundu ya vyoo manne yanatumika na wanafunzi hawa wa awali. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia mradi huu, fedha hizi, lakini pia niwashukuru Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kikamilifu na value of money inaweza kuonekana.
Sauti ya kwanza katika neno dada ni da. Da. Tuimbe sote kwa pamoja sauti da. Da. Vizuri sana. Hebu jipongeze mara tatu. Aya, sasa kaeni watoto wazuri. Sasa watoto wazuri, tunaunganisha silabi na silabi tupate nini? Neno. Tupate nini jamani? Neno. Haya watoto wazuri, nisomee hii silabi wote kwa pamoja. Na hii hapa tukiunganisha vizuri sana. Nisomee hii nyingine. Na hii hapa tukiunganisha vizuri sana. Na hii hapa wote tena. Ehe. Tukiunganisha. John simama.
Ba, ba.
Vizuri sana. Mpeni zawadi. John wa. Sasa namtaka msichana. La. Aya, Janeti.
Kaka.
Vizuri sana. Darasa langu lina watoto 92. 50 wavulana na 42 ni wasichana. Katika watoto hawa 92 kuna watoto wawili wenye ulemavu wa ngozi, mmoja ni mvulana John Barare na mwingine ni msichana anayeitwa Nanyori, jina la Kimasai, na pia na mtoto mmoja wa kiume mwenye mahitaji maalumu. Ninafurahia sana kufundisha darasa hili la awali na tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mradi wa BOOST kwa kuwezesha mafunzo ya kuweza kutuboreshea ujuzi wetu wa kuwafundisha watoto hawa wa awali. Vile vile watoto hawa tunapowafundisha tunatumia mbinu za michezo, mbinu ya hadithi, tunatumia majadiliano, maelezo na mbinu zingine mbalimbali. Kwa kutumia michezo, watoto wetu hawa wanaweza kujifunza, wanapata mafunzo kwa kuelewa kwa haraka. Wanaweza kujifunza kwa kutumia akili zao, viungo vyao vya mwili, macho, milango, tuseme milango yote ya fahamu. Kwa hiyo macho wanagusa, wanatazama, wanazungumza. Kwa hiyo wanaweza kushiriki vizuri zaidi katika michezo. Na tunaona kwamba katika kujifunza katika michezo na hadithi, watoto hawa wanaweza kujifunza na kupata mafunzo ya kukuza akili zao, kupata elimu ya afya kwa ajili ya mwili, na pia wanapata elimu ya kiroho. Kwa hiyo wanakuwa kiroho, kimwili na kiakili. Tunashukuru pia kwa sababu wamewezeshwa kupata uji. Hapa shuleni watoto wanakunywa uji na wanafurahia sana. Kwa kutumia michezo na kupata uji hapa shuleni, tumeona watoto wanafurahia kuja. Wanafurahia kuja na inapunguza utoro katika mafunzo yao, ujifunzaji na kujifunza kwao. Napenda kushukuru mradi wa BOOST kwa ujenzi wa madarasa ya kujifunzia, kufundishia na kujifunzia, tukiwashukuru na World Bank, tukiwashukuru serikali na Wizara ya Elimu. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu kupitia mradi huu wa ujenzi wa madarasa umeweza kuongeza wingi wa watoto wa kujifunza. Kwa hiyo tunasema asante sana, tukiipongeza sana serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.